Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, nukta ya kwanza kabisa nifundisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatueleza Mtume ya kwamba awwalu ma nabda'u bihi as-sala, jambo la kwanza kwenye masala ya Idi lile ambalo tunaanza nalo ni kuswali. Baada ya sala inakuja khutba, baada ya khutba inakuja maamrisho. Mtume akitoa maamrisho waumini wayatekeleze. Lakini leo ikishatolewa salamu watu wanainuka wanaenda zao, lakini wakumbuke watu hawa, Mtume anawaambia nini? Nahnu nakhutubu, sisi waumini tunahutubu baada ya swala ya Idi. Sisi waumini tunahutubu baada ya musalla wa Idi. Kwa hivyo wale waumini wanakaa wanasikiliza hutuba, na ndio maana wakaamrishwa mpaka wamama wale wako kwenye hedhi waje kwenye nini? Kwenye swala ya Eid. Inapofika time ya swala wakae kando, swala ikiisha wakasikilize nini? Hutuba. Leo mwanamume anainuka anaenda zake, eti pia na yeye ajumlishwe kwenye mkusanyiko wa Waislamu na waumini. Mimi silifanyi hilo, hilo haliwezekani. Ikiwa mwanamke mwenye hedhi anaambiwa aje kwenye mswala wa Eid, akae asikilize hutuba, akae apige takbira, time ya swala akae kando, swala iendelee. Baada ya swala asikilize nini? Hutuba ya Mtume na asikilize maamrisho yaliyotolewa kwenye Uislamu wake. Leo mtu kavaa kanzu, ati ana ndevu, huyo anaenda zake, anataka nini? Kisha anakaa akisema Waislamu bana ni dhaifu, yeye ndo wa kwanza dhaifu. Watukufu Islam, wale waumini wakae chini wasikilize maneno ya Allah na mtume wake, kisha tuwaamrishe masala ya dini yetu. Wale feki na waende zao, hao ndio feki. Hii iko wazi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin. Mwenyezi Mungu anasema hakika kila umma wa Kiislamu wenye imani tuliwajalia, tuliwafaradhishia, tuliwawekea kwenye sheria ya dini ibada nzima ya kuchinja. Kwa masala ya kuchinja sio yetu peke yetu, yalianza huko nyuma kwenye umma zilizotangulia. Lengo la kusudia kuchinja, liyadhkuru ismallahi, ili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa vichinjo vyao. Fa ilahukum ilahun wahid, enyi waumini, mola wenu ni Allah mmoja peke yake. Mkichinja chinjeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu kulema nyumbani mwao wana mbuzi ya rohani, kuna mbuzi ya subiani, kuna mbuzi ya jini wangu. Kuna watu wana mbuzi wameweka mifugo, lakini mifugo hii imewekewa mashaitani wa kijini, kwamba mbuzi hii ni ya pepo wangu, nilikabidhiwa mbuzi hii. Ana mbuzi yake nyeupe, kazi yake ni kuifunga hivi nyasi, akaigesha ndani, haichinjwi, haiuzwi mpaka ife. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwenye kila nyumba. Mtume anasema ayuha nnas, enyi watu, enyi watu, ala kulli ahli baitin udhiya, katika kila nyumba kupatikaniwe kichinjo, watu wachinje. Waman wajada sa'atan, na yule atakayepata nguvu ya kuchinja na uwezo, falam yudhi, na asichinje, fala yuqarribanna musallana, basi asiukurubie msala wetu. Leo ndugu zangu, wengi nafasi Allah ametupa, lakini nafasi hii kila mmoja amepangilia ashghali za familia yake, amepangilia karo za shule. Huyu yuko sekondari, karo yake hii, huyu anaenda university, karo yake hii, huyu anaenda kaburini, karo yake hii, huyu anaenda wapi, karo yake hii. Lakini Allah hakuna karo ya Mungu, hakuna kabisa. Inapelekea pahali Muislamu anajipiga kifua, mke wangu nishampatia pocket money yake, binti yake ana pocket money yake, binti anapewa pesa na baba yake aonge vijana, anasomeshwa, analishwa, anavishwa, Anapewa na pocket money, binti anapewa pocket money, ananunua simu kubwa kama hichi kitabu. Simu hii anafanyia ushenzi ndani ya nyumba mzazi wake, na ameinunua kwa pesa za mzazi wake, kisha anasema mimi sifinyifinyi wanangu mimi. Wewe ngoja ufe, ngoja ufe. Mwenyezi Mungu Subhanahu ameweka sheria ambayo sheria hii ni amri, sisi Waislamu na waumini tuweze kuitekeleza, sheria ya kuchinja, sheria ya kuchinja. Sheria hii malengo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapatia wale wenye kunyenyekea amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume, wabashiril mukhbitina, e Mtume, wapatia bishara hii ya ibada ya kuchinja wale wenye kunyenyekea wacha Mungu, kwa sababu bishara yao ni kwamba kishatekeleza amri za Allah, Mwenyezi Mungu atapatia kheri ya dunia na akhera. Allah atawapatia kheri duniani hapo na kesho akhera, kwa sababu ya kutoa na kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, anasema Ibn Jauzi, kwa sababu sitaki kuirefusha mno, anasema mwanachuoni huyu ya kwamba laisa almayitu, wala sio mtu kwamba eti amekuwa maiti, man kharajat ruhuhu min jambaihi, yule ambaye kwamba roho yake imetoka mwilini mwake. Huyu sio maiti anayekusudiwa, wala kama tunaona maiti ni huyu, tusikilizeni maiti aliyoko duniani leo. Si maiti yule ambaye kwamba roho yake imetoka mwilini mwake. Wa innama almayitu, lakini maiti wa hakika, man la yafqahu madha lirabbihi min alhuquqi alayhi, ni yule ambaye kwamba mpaka sasa hajaelewa, hajafahamu yeye ana wajibu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ana wajibu gani Allah aliyomwekea anamsubiria nao siku ya Kiyama. Yule ambaye kwamba hajalifahamu hili, bado anatangatanga na dunia, anapiga roho pasi, huyu ndio maiti mwenyewe. Kwa sababu gani unapiga roho pasi? Unataka kuondoa stress. Ala bidhikri llahi tatmainnu alqulub. Mwenyezi Mungu anasema tambueni enyi watu, kwa kumtaja Allah na kutekeleza maamrisho Allah, ndiyo pale mtapata utulivu kwenye nyoyo zenu, mtapata utulivu ndani ya majumba yenu, mtapata utulivu kwenye biashara zenu na kazi zenu. Kinyume cha hapo hakuna utulivu. Tutatafuna nyasi, kwa sababu Waislamu wanakula nyasi. Hapa leo tukaambiwa toeni, kila mmoja anaona ugumu, lakini sote tuna nyasi hapa. Si mnakula mgoka? Ama niwaelekeze moja baada ya mwingine, sinawaona. Si ninyi ndio mnatafuna hizi vitu? Kwani hamfahamu kwamba ni haramu? Wamama, ile mijimama midubasha imetandika mikeka na sinia inamwaga mjani unajaa. Vijana wanakula mpaka wametaharuki, unadhania anakuona, kumbe hakuoni. Kimtazama mtu jicho limetoka futi moja nje. Unaangalia wapi? Sheikh bana, unaona njaa bana. Wapita njia gani bana hii? Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Muhammad, utawaona jamaa wanakutazama, kumbe hata hawakuoni. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusishia kwamba sisi tufanye ibada adhim ya kumwaga damu, ya kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hili ni kwa umma zilizotangulia katika waumini. Na ikiwa hatukuafikiwa hili, basi hata vipaza sauti viwe hivi. Ikiwa hatukuafikiwa na kuchinja, basi hata mikeka iwe hii. Na kama hatukuafikiwa na kuchinja, basi hata ardhi yetu ya kusalia tusizungushe ukuta hapa. Waislamu wale ambao kwamba Allah amewapatia senti, mnajijua wenyewe na Mola wenu anakujueni. Leteni mawe msikitini hapa, leteni senti za sementi hapa, huu uwanja uzungushwe ukuta. Sisi sote hapa tukianuka mmoja mmoja, watu 100, kila mmoja na elfu yake moja, ukuta utazunguka. Lakini Mchepuko ushaandaliwa senti, kisha unaambiwa nisamee bwana, maisha ya sera ya magumu ya bwana, nisamee. Ametumana 5,000 hapo basi, amepeana 10,000 hapo, kisha anaomba msamaha kwa mchepuko, nisamee bwana, mambo yakifunguka funguka naona kidogo pesa zimeanza kuachwa kwenye counties, lakini huyu hajapanga hata kimoja cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, leo katika Idi hii pamoja na uchache tuliokuwa nao, wale wamama kule pesa za piko za madera hawakosi, na wao ndio Mtume kawahusia watu wa kweli hawa, kwa sababu inni raaitukunna akthara ahla an-nar, Mtume anasema kwamba wanawake, nimewaona wengi nyinyi wamama kwamba mko watu wa motoni. Kwa nini? Wanazo sababu, wanazo sababu. Ilikuwa natakiwa leo watangulize kama 50,000 wale kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawana hizo, hawana. Hebu irudi pahali sasa, anataka zinaa sasa. Kijana ataongwa, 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 plate za biriani, za pilau, bahasha, mpaka azini. Juzi kuna mama mmoja mshenzi anamuuliza shekhe wangu hapa, mimi niko ndani ya ndoa lakini mnazaa mtoto wa nje nikiwa ndani ya ndoa yangu. Je, ustadhi, ndoa yangu bado ipo ama imeharibika? Hapa hapa Likoni. Sasa nikamwangalia, kashindwa kujibu, kanyamaza kimya. Sasa ikiwa sisi hatufanya dini ya Mungu na tukaiacha bure, tufahamu hao ndio wanawake tuko nao. Na mwanamke aliyekuwa bora kabisa ni yule anayemsaidia mume wake kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume anasema wa sharru nisaikum almutabarrijat, na wanawake wenu waovu washenzi ni wale wanaopenda upambe na ulimwengu. Yeye kila wakati na uso wake na sura yake, visigino vyake, kucha zake, nywele zake, hana wakati wa ibada huyo, wala kumwambia mumewe sasa ni wakati kupeleka fungu la Allah ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mume wangu ni wakati, beba hii 2,000 peleka kwa ajili ya Allah huko huko unakwenda kuswali Eid. Ah, kwani huko Muislamu wewe peke yako? Hata nakuuliza hivyo. Yaani kwani mume wangu wewe ndio Muislamu peke yako ambaye tukupeleka dini mbele? Wanashangaza, sikuelewi. Sasa kama hakuelewi na usimuelewe. Kama hakuelewi na yeye usimuelewe kabisa. Kwa sababu mwanamke aliyekuwa bora ni yule anayemsaidia mume wake kutekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yule anayekuuliza unaenda msikitini umebeba nini? Msikiti una stima inaenda. Msikiti kuna imamu anasalisha. Uwanja wa Idi kuna watu wanawajibika. Mnataka nini? Leo eti umma wote huu unachanga 7,000 alafu unauliza mbona hakuna mikeka? Nenda barabarani utapata mkeka shilingi 2,000 wewe. Ah, hizi zote hakuna mikeka bwana. Subhanallah, subhanallah. Mpuzi. Hakuna mkeka 7,000. Hakuna. Nenda huko. Mimi niliacha mkeka 9,500 mwaka 2014. Leo tuko mwaka ngapi? 2014 nimeacha busati 9,500. Sasa hivi tunatoa 50 50, tunataka mikeka ije kutoka mbinguni. Ah, Jibril leta mikeka basi. Waswali hapa. Watukufu Islam, sitaki kwenda parefu. Mtume sallallahu alikuwa akizungumza, azungumzi maji maji, tulifahamu hilo. Kaannahu mundhiru jaishin, hadithi sahihi. Mtume akiongea ni kana kwamba anazungumza na jeshi. Sasa kama ndugu zangu, inshallah inshallah, tupakopeko sisi tunataka 100,000 idi hii, kuanzia pale mpaka pale mwisho tupate 100,000 na 1,000 moja zileteni hapa. Ukiitoa kwa ajili ya Allah uje upate mabadiliko idi nyingine. Kama hatutaki tuenuke twende zetu, na ikiwa Allah hatutotoa sisi 100,000 idi hii tufilisike. Allah hawa kama hatufanya dini yako wafilisike wote hawa, wasife mpaka masikini kabisa hawa wanaoswali hapa. Nyote mna nyumba nyinyi nzuri nzuri hapa, nyumba ukiingia unajishangaa, naangalia huku naangalia huku, hata bila TV wewe unatosheka tu. Alafu njoo kwenye Eid.
Unaingia nyumba unashangaa, hapa ni swimming pool ama sitting room? Tesa za mawimbi. Sasa Allah anakuomba dua hii nzito, ikiwa hawatotoa kwa ajili yako wafilisike hawa. Sasa pesa basi mkosa kabisa. Kila siku mashekhe wanalalamika tu, jamani watu wanabatizwa huko, jamani watu wanafanywa hivi huko, na tunaona wangapi wamejitolea kuwatoa duati, nendeni mkatangaza dini ya Mungu. Kule Malindi sio kwetu kule. Mtume akisema sio kwao, ungefikiwa na dini wewe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Muhammad hatuja kuagiza duniani isipokuwa ni rehma kwa watu wote, viumbe vyote vipate amani na dini ya Mungu huko. Leo sisi hapa hapa watu wanatoka kwenye msikiti wanaingia makanisani, wanakuja msikitini, wanaenda makanisani, na sisi tutaridhika. Tukiambiwa kuna msafara dawa hapa kutoka 20,000 watu wa Maka wala pesa, tukatule mawe. Tule mawe. Watukufu Islam, leo ni Eid ya kuchinja, tusicheleweshane. Wainuke Waislamu. Amiri wangu simama, na atakayeinuka nampiga bakora. Imamu simama, mpatieni ushekhe hapa 1000 moja. Waislamu 50 wa kwanza tuombee dua nzito. Tunataka tuweke ukuta hapa ili tuizibe sehemu isiendelee kugrabiwa na watu ambao hamjui Mungu, kwa sababu ukimwona mtu anampiga vita Allah ujua hamtambui Allah. Watu 50 wenye 1000 moja hapa, na msiondoke mpaka zihesabiwe. 1000, 2000 lete na nyewe wamama huko, msiondoke na pesa zenu pia. Tunataka 1000 moja watu 50. Alafu imamu wangu yuko hapa ameswalisha. Imamu aliswalisha yuko hapa. Hebu simama. Nenda na kijana, nenda na mzee wangu kule kwa mama kapatie pesa. Mzee simama. Nenda kule kwa mama na kutuma mimi mwenyewe. Wale wanawake Mtume alikuwa akienda na Abu Huraira. Mtume alikuwa akienda na Abu Huraira mpaka kule wakitoa. Sasa sisi leo mama alikuwa mbali kule ati ndio dini. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu nukeni. Mwalimu ukipewa niambie ngapi? Hizi hazijafika hizi. Na mko hapa. Kisha muje mseme ukuta hakuna. Tunataka 1000 moja kwa ajili ya ukuta uwanja wetu uzungushwe. Na zitatoka kwenu kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ajili yenu iko kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Malipo yenu yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hauna 1000 enuka na 500 yako lete. Ikiwa haipo on cash, haipo mkononi, iko kwenye M-Pesa, mtumie imamu, mtoto kwa namba yake umtumie. Haraka pesa. Tukitoka hapa tukachinje. Na ukichinja fungu ni lako kwa nyumbani. Kisha inawasalia unatoa kwa majirani zako na watu wa nyumbani kwako katika ukoo familia yako. Unahakikisha ndugu zako wanapata furaha leo kwa kichinjo ambacho kwamba wewe umebarikiwa kuchinja. Ikiwa Allah amekujalia kuchinja, hakikisha kwamba unafikisha kwa watu wanaohitaji. Wenye 500 leteni, kama ni kwenye simu njoo hapo utoe kwenye simu yako, tumana kwenye simu. Na wale wanaotanguliza kwa ajili ya Allah, Allah wabariki. Na wale ambao ni mabakhili, Allah hutumiliza malaika kila siku. Malaika aina mbili. Wa kwanza Allah anasema ya Allahumma a'ti munfiqan, e Allah mpatie anayetoa badali alichokitoa. Kisha mwingine anasema nini? Mpatie yule ambaye kwamba hatoaji afilisike. Sasa hii ni dua ya malaika. Wala usiondoke kuchukia, mimi tukachukua shauri yako, maana unipatie kula wala sihitaji pumzi zako. Sasa lazima tuambizane ukweli. Dini ya Allah haiwezi songa bila senti Waislamu, kwa sababu hata huko kuchinja ni senti, hiyo hija ni senti, na ibada zote zinakwenda kwa senti. Allah abariki. Na Haya, 0713, namba ya simu 07. Hebu shika microphone waambie Waislamu namba yako. Mwenyezi Mungu abariki, Allah awapatie afya na awapatie nguvu na wafungulie pale palipokuwa pagumu, ili Allah wakati mwingine tufanye mambo mazito. Allah tubariki, Allah tubariki inshallah, Allah tubariki sote. Haya, na wale wenye kidogo kidogo inshallah, 200, 100, 50, leteni hapa. Sote ni kwa ajili kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiondoke ustadhi, simuite kunywa chai, niite ninywe chai. Wale wenye kidogo kidogo pia watangulize, na wale dada zetu kule inshallah pia nao watoe, na Allah wabariki nao pia, awape afya, awape nyoyo za kupenda dini, wahimize wazee wao kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
189. 902.
Kalam. Naam, namba ya simu ya Imam 0713189920, 0713 18.